Za mazingira chafu ya maeneo mbalimbali hapa Nairobi zimeenea mitandaoni, ishara ya kudorora kwa hali ya mazingira jijini Nairobi. Harufu kali ya uvundo itakujulisha hali halisi ilivyo eneo la Mukuru kwa Ruben. Jala la taka lililorundika mlangoni mwa wakazi wa kwa Ruben usikupe fursa wa kupata hewa safi. Kulingana na wakazi hawa, mrundiko huu wa taka umekuwepo kwa zaidi ya miezi 5 sasa, na licha ya kuwasilisha matakwa yao kwa viongozi wa eneo hili, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kuboresha hali yao ya mazingira.
Vile niliona hii takataka vile iko, niliita nyumba kumi, nikaita Edward, nikamwambia hii takataka iko hapa, singali itaweza kuangukia nyumba na tuko hapa. Akaniambia hii barabara si yetu, kama inawezekana hii takataka ingekuja ifunike mpaka hapa.
Viongozi wametuacha, tukiwaambia kuja tutengenezee barabara wataki.
Wakazi wa Ruben wanadai kuwa uchafu huu umeletwa na halmashauri ya NMS wanaoendeleza ujenzi wa barabara pamoja na uzoaji taka eneo hili la kwa Ruben. Inadaiwa kuwa kila Jumamosi usiku lori la NMS humwaga taka eneo hili.
Hii takataka imeletwa hapa na NMS. Sasa walituambia watatoa hii takataka hapa. Imekaa muda mrefu.
Mlituletea wafanyikazi watoe takataka, wakitoa wanaweka hapo kwa barabara.
Hali hii inayohatarisha afya ya wakazi wa kwa Ruben imeathiri biashara zilizoko eneo hili, biashara kadha zikilazimika kufunga kutokana na hali hii mbovu ya mazingira. Kulingana na ofisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, majukumu ya uzoaji taka yapo chini ya halmashauri ya NMS.
Jukumu la kwanza ambalo Badi alipatiwa na rais ni kuhakikisha kwamba jiji limekuwa lisafi.
Kama anavyotueleza Ben Mulwa, msemaji wa gavana Sonko, NMS imeshindwa kuimarisha mazingira safi jijini Nairobi, hali ambayo imesababisha ueneaji wa taka sehemu mbalimbali Nairobi.
Ukitizama hapo awali kabla NMS kuchukua majukumu haya, serikali ya kaunti ilikuwa imepatia contracts katika kila sub county kwa kampuni binafsi ambao walikuwa wanazoa taka, ndiposa wanalipwa kila mwisho wa mwezi.
Sasa ni wazi kuwa vidole vyote vya lawama vimeelekezwa kwa utendakazi wa NMS.
Jambo la kuhuzunisha ni kwamba miezi 8 sasa imepita na Nairobi leo hii ni chafu zaidi kushinda vile ilivyokuwa mwanzo wa mwaka huu.
Juhudi zote za runinga Kirk kuzungumza na halmashauri ya NMS hazikufua dafu. Hali kadhalika kughadhabishwa kwa wakazi wa Mukuru kwa Ruben ni kutokana na hali hii duni ya mazingira.
Nataka watutolee hii takataka, if not so wasimamishe hii kuleta takataka hapa ama NMS isimame.
Masaibu ya wakazi wa Mukuru ilianza pale ahadi ya maendeleo ilipotolewa, hii ikiwa ni barabara moja inayodaiwa kujengwa na kundi la NMS. Lakini sasa hivi wakazi wa Mukuru wanalilia haki, kwani taswira ya maendeleo walionayo ni zogo la taka wanalokumbana nalo kila siku. Nikiripotia runinga Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.